Haya ndo mambo ambayo mpenzi wako akiwa anakwambia atakuwa anakudharau. Kama hakudharau, basi anakufanyia manipulation, anakujenga kwenye system ya kukudanganya kila siku. Kwa hiyo haya ndio mambo unatakiwa ujifunze. Sikiliza hii video angalau hata kwa dakika 2. Isikilize hii video angalau hata kwa dakika 2, utajifunza kitu.
Kama mpenzi wako huwa anakwambia mimi nina kiburi nizoee hivyo hivyo, huwa anakwambia mimi ni jeuri, mimi nina hasira nizoee, basi ujue anakudanganya. Kuwa na mimi kwenye mada hii tamu kabisa ambayo inahusisha dark psychology tactics, na utanielewa nini namaanisha. Kwanza kabisa, tafiti zinasema mwanadamu yeyote huwa anakinyenyekea kitu ambacho huwa anakihitaji. Kwa hiyo ikiwa mpenzi wako huwa anakwambia mimi huwa nina kiburi, sijui mimi huwa ni jeuri, sijui mimi huwa nina hasira nizoee hivyo hivyo, jua anakudanganya. Huenda wewe sio yule mtu ambaye huaga anamnyenyekea. Mtu yeyote hawezi kuwa na kiburi, hawezi kuwa na mbele ya mtu ambaye anampenda. Labda hiyo haina maana sana. Twende kwenye main point. Naongelea manipulation. Nini maana manipulation? Manipulation ni njia ambayo huwa inatumika kumdanganya mtu, kumwendesha mtu kinyume na akili yake ili upate faida wewe. Kuna aina tofauti tofauti za manipulation. Kuna sex manipulation. Sex manipulation ni pale ambapo mtu anakunyima sex huku akikwambia sikupi hiki mpaka ufanye hiki na hiki. Kwa hiyo kupitia kitu ambacho umenyimwa unajikuta unafanya kitu kingine. Kuna nyingine inaitwa blame shifting manipulation. Hii ni aina ya manipulation ambayo inatumika sana kazini. Bosi anakuwa anakulalamikia, anakukosoa, anakutukana mara kwa mara, anakuponda sana wewe. Kwa kutumia njia hiyo unakuwa mnyonge, unakuwa unajiona mfadhaiki, yani unakuwa mfadhaikaji. Mimi kila siku mimi, kwa nini mimi? Afu baadaye anakuwa anakupa majukumu ya kuyafanya. Kwa hivyo vyovyote unakuwa unafanya yale majukumu kwa kuwa unaogopa nitakosea tena, nitamkosea boss. Hiyo ndio blame shifting manipulation. Zipo aina tofauti tofauti za manipulation. Sasa twende kwenye main point ambacho nilikuwa nakwambia, ogopa sana mwanzo wa mahusiano. Unaanza tu na msichana anakuambia mimi ndio huwaga nina kiburi nizoee, au mwingine anakuambia sijafunzwa kunyenyekea wanaume, kwa hiyo utanielewa tu. Anasema hivyo ili apate kivuli cha kuficha maovu yake. Kuna mtu atakwambia au mwanaume anakwambia mimi nimeumbiwa tamaa, kwa hiyo naomba unizoee. Kwa kukwambia kuwa nimeumbiwa tamaa, naomba unizoee, siku ukimkuta na kuchiti, anakuwa ametumia kile kivuli nimeumbiwa tamaa. Yeyote anayekwambia mimi nina kiburi nizoee, ujue anatumia huo uwanja. Kuna muda atakufanyia mambo mengi ambayo anakuchukiza akitumia kigezo mimi nina kiburi. Na kama utakubali kumpokea vivyo jinsi alivyo, kama utakubali kusema nitakupenda vivyo na tabia zako, basi jua kwamba umekubali kumanipulatiwa, kwa sababu atakuwa akikosea kwa kutumia kivuli hicho. Hivi sijui kuna mtu ambaye bado hajanielewa. Ninachomaanisha ni kwamba wanaanza kutengeneza mazingira ya kukosea, wanaanza kukutengeneza kiakili, kisaikolojia, ili baadaye mtu apate fimbo ya kuwa na kuchapia zaidi. Akikwambia kwamba mimi ni jeuri, naomba unizoee, inamaanisha kesho na kesho hata ukiwa unampa maagizo, fanya hivi afanye, fanya hivi afanye, utaona ah, hata hivyo nilikubali, yeye ndio jeuri jinsi alivyo. Epuka sana mwanzo wa mahusiano kupewa tabia ambazo si sahihi kimaadili. Mimi ni jeuri, mimi ni kiburi, mimi sijui nina nini, mimi sijazoea kunyenyekea wanawake, sijazoea kunyenyekea wanaume. Weka pembeni, wewe ni bora na una uwezo wa kupata mtu ambaye ni sahihi kwako. Achana na hizi janja janja za kuwa unaendeshwa kisaikolojia. Langu jina naitwa Amani Dimile, mtoto wa fundi Mota. Nyuma ya kamera yupo kaka Sida, atafikisha hii video. Asanteni. Hebu tusome somo moja dogo sana lakini lina umuhimu. Hebu ifikirie ndoo iliyojaa maji masafi. Ndoo iliyojaa maji masafi, kikichukuliwa kikombe chenye maji machafu kikamiminwa kwenye ndoo iliyojaa maji masafi, ile ndoo maji yote yanakuwa machafu. Wakati ndoo yenye maji machafu hata kikimiminwa kisado cha maji masafi hakiwezi kutakatisha. Nachotaka kuongea, maji madogo machafu yakimwaga kwenye maji mengi masafi, yale maji masafi yote yanaweza kubadilika na kuwa machafu, lakini maji masafi yakimwaga kwenye ndoo ya maji machafu hayawezi kubadilika. Nini nilikuwa nataka nimaanishe? Kwenye maisha yetu ya kila siku ni rahisi sana ukiwa mwema sana, doa dogo likakuchafua mema yako yote. Unaweza ukatenda mema 99 ila baya lako moja likachafua mema yote, binadamu wasikukumbuke. Maisha tunayoishi ni sawasawa na golikipa. Golikipa ataokoa michomo ya kutosha, lakini tutatoka tukimlaumu kwenye goli moja tu ambalo aliliruhusu akafungwa. Utaishi na wanadamu ukiwatendea mema mengi, lakini ukiteleza kwa kosa moja tu watakuhukumu katika kosa hilo hilo. Nini nakufunza wewe muungwana? Jitahidi kuwa mpole. Binadamu ndivyo walivyo. Binadamu huwa wamekariri kutafuta makosa. Kuna watu wanaishi na wewe kwa ajili ya kutafuta kasoro tu kwako. Kwa hiyo wakipata kasoro hawakumbuki mema yote. Unaweza ukawa mwema, unaweza ukajitoa, hata uwe mkarimu kiasi gani, hata uwe bora kiasi gani, lakini ukidondoka kwa hatua moja tu, binadamu watakuwa na kusema katika kosa hilo hilo, ndo watakuwa wanalikumbuka. Asante kwa kunisikiliza. Langu jina naitwa Amani Dimile, mtoto wa fundi Mota. Nyuma ya kamera yupo kaka Side, atafikishia hii video. Asante.